Kutumia simu zao walizonazo kama zana za kuingiza kipato bila kujali hali zao walizonazo kwa sasa. Sasa wewe kwa upande wako simu yako unaitumia kwa namna gani? Je, hiyo simu yako inakusaidia wewe kuingiza kipato au hiyo simu yako wewe unaitumia kwa mambo mengine? Hilo ni swali ambalo unapaswa kuweza kujiuliza. Ya, somo la leo katika siku ya leo tutaenda kuona katika vipengele baadhi ambavyo vinajikita zaidi katika upande wa kukuonesha ni namna gani unavyoweza kuitumia simu yako na kujitengenezea kipato. Kwanza kabisa unatakiwa ujue organization planning ya kile kitu ambacho unataka kukifanya kupitia simu yako. Wewe organization plan yako au mambo yako unayapangaje kwa utaratibu ili uweze kufanikisha lile jambo ambalo umelipanga katika biashara yako au namna unavyoitumia simu yako. Yeah. Hakuna mafanikio bila kupanga kwa mpangilio. Yaani hilo sahau kabisa. Kama utaitumia simu yako bila mpangilio, hakuna kiasi chochote cha pesa ambacho unaweza ukakiingiza katika biashara yoyote ambayo unataka kuianzisha au katika mfumo wako wa maisha endapo utaitumia simu yako vibaya au ovyo. Biashara yoyote inahitaji mipangilio inayoandaliwa kwa utaratibu ili ikue. Kwa hiyo utapoweza kuiandaa simu yako.